Hapana!
Kipenzi, shida nini? Mbona kama uko sawa?
Ndoto.
Ndoto? Umeotaje kwani?
Nimeota mume wako.
Mume wangu?
Mume wako ametufumania, amenipiga na kitu kizito.
Ametufumania? Kwanza saa ngapi? Mungu wangu. Na huu ndo muda wake wa kurudi.
Ne?
Hatuna muda kujadili ndoto. Fanya uende.
Sawa.
Vipi? Mbona usiku kuna nini?
Nimeshafunga duka, hivyo nimeleta funguo.
Unaweza ukaenda.
Anti.
Vipi?
Mimi hela ya shule kesho sina.
Unapotoka kijijini unakuja kujua mimi ndo nakusomesha au? Ongea na mjomba wako.
Alafu anti.
Wewe mbona msumbufu sana? Kuna shida gani tena?
Hauna dawa mbwa kwa maana mimi nimesahau nilipofunga duka.
Sina. Kanunue neti. Sina dawa ya mbu. Adai. Kumbe sio wewe baba. Sasa bado fanya uende basi. Bado kidogo atakuja hapa.
Usiku umetanda kimya mtaa.
Mungu wangu. Huyu mume wangu amepatwa na nini tena? Yaani kazini toka alipoondoka usiku wa jana. Na mbaya zaidi, hata kwenye simu yake hapatikani. Nahofia sije akawa amepatwa na sio kawaida yake. Sitaki kuamini kama mume wangu anaweza kufanya kama hivi ninavyofikiria. Hebu ondoa fikra potofu juu ya mume wako. Au kuna lolote baya limemkuta? Nitajuaje sasa? Hebu nimpigie shemeji Stava.
Oh. Maskani ya leo imetula, nini nataka kuelewa nini? Sio jamaa imetulia kimya, sio kwa watoto kibao, mmoja katulia hapa, mmoja katula hapa, mchomomishe zesheni tunavishana. Ya mwingine ataushamba, mwingine ataile kumchomolea mbisu na ile zesheni. Michongo kama ishavuka. Sasa maskani leo tuli. Mimi ndo napenda mambo kama haya. Yaani maskani haina kwele yoyote hapa. Ya ndio inapotakiwa kama hivi. Ndani ina like ile fresh tu kabisa hii. Simu tena mtu umetula, una hili wala lile, mtu anajipigizia simu zake, simu kibao. Oh. Shemela, ni shemela bwana, ngoja. Halo Shem.
Kwema tu shemeji yangu, si wewe.
Vipi? Kwema huko?
Kwema.
Kwema.
Mayo vipi? Mbona kama unaonekana uko sawa?
Ni kweli shemeji. Hivi unajua mume wangu hajarudi nyumbani tangu alipoondoka usiku wa jana. Amelala huko huko, na hata mchana wa leo kutwa mzima ameshinda huko, na mbaya zaidi hata kwenye simu yake hapatikani. Nahofia sije kawa amepatwa na jambo baya.
Kwa hiyo bro hajarudi mpaka muda huu hapa. Siku ya pili hajarudi eh.
Halo. Halo Shem. Nani?
Ni mimi mume wako.
Kwa hiyo ndio umeamua kunirudia muda huu tangu ulipoondoka usiku wa jana?
Mke wangu, hatuwezi tukazungumza nikiwa nje. Fungua tutaongea yote ndani. Wow. Mke wangu, relax. Una haki ya kunilaumu mke wangu, ila hujui ni changamoto gani napitia. Please mke wangu, shusha tempo chini, tutaongea kila kitu utakijua. Nafanya hili kwa sababu ya familia yetu. Ninapambana usiku na mchana kwa sababu ya familia yetu. Haya yote nayafanya ili walau mimi na wewe tufike maisha fulani ya level fulani, na sio hivi tunavyoishi. Mke wangu, naomba utambue kuwa nakupenda kuliko chochote unachokifikiria.
Nakuelewa sana mume wangu juu ya upambanaji wako juu ya maisha yetu, ila nikwambie moyo wangu unaupeleka mbio sana. Yaani kiufupi moyo wangu umeuweka block. Naomba siku nyingine isijirudie hivi.
Nakuelewa mke wangu, na hii haitajirudia tena, na ninafahamu kila aina ya tone la upendo wako kwangu, na kuahidi sintajirudia. Na nikupe kiasi kidogo cha hela hiki. Hii ni nje ya matumizi ya kila siku, yaani ni ya kwako. Kwa macho ni ndogo, ila ni kubwa kwa imani. Nakupenda mke wangu,
Nakupenda pia.
nakupenda sana. Cheka basi kidogo, sio unanuna.
Samahani mume wangu, wakati nakuwaza sana nikajikuta presha yangu inapanda, na mbaya zaidi jina la dawa nimelisahau. Nilikuwa naomba uniazime simu yako nimpigie dokta anitumie jina la dawa WhatsApp.
Usijali kipenzi changu, si mtu.
Kizoom basi ya kidogo.
Kwa hiyo huu ndio pumbavu ambao ulikuwa unaufanya, si ndio?
Unazungumzia kuhusu nini?
Unaweza kuniambia huyu Damini nani?
Sikia mke wangu.
Na afadhali anavyopiga.
Hili nazungumza.
Nijue nani. Na ujinga ambao unaenda kufanya huko, si ndio?
Mke wangu, hebu njoo tuyaongee kwanza mke wangu. Mke wangu si mengine ya kuzungumza.
Kuuliza mara. Kwa nini unakuwa uelewe? Yaani unanirudia mimi usiku, kumbe kuna ujinga ambao unaufanyaje?
Mke wangu mengine ya kuongea. Wewe ni gata wewe.
Huu ujinga unaofanya.
Shenzi wewe. Umezoea sana wewe. Ngoja nikuumize sasa.
Usiku umetanda,
Niachie nitakuumiza. Niachie nitakuumiza.
Unataka kuniumiza? Sawa.
Wewe.
Sikia mke wangu. Haya mambo mengine yanaongeleka. Sio hivyo unavyofikiria wewe. Sasa kila kitu ni kupigana, kila kitu ni kupigana, mimi nimechoka bwana. Mambo gani? Hebu tulale bwana.
inalalamika pole pole,
Nisikize basi. Nisikize mke wangu.
kihangaiko analia
Naomba tukae chini tuongee. Nakueleza kila kitu.
kisa cha
Lakini sio hivyo wewe unaniumiza.
maumivu.
Mkono mpaka sasa unaniuma mimi. Mimi nimechoka bwana.
Na uenda ulipotoka.
Nitakupiga. Na sio kwamba nashindwa, na sio kwamba nakuogopa. Mpumbavu wewe.
Mke wake katembea na Tadei kwa siri,
Hivi bado unaendelea? Okay, sawa. Wacha nifanyie mimi.
mke umejaa maumivu makubwa, usaliti umechoma kama moto. Kihangaiko alimini ndoa yake imara,
Baki humo, lala sasa peke yako.
mapenzi
Mpumbavu mmoja. Ngoja nikakande maji.
Ona ile msobe msobe nini mchaka mchaka chinja. Pamenuka nini?
Mama anazingua na spidi mno.
Vuta hivyo bindimu vipi?
Unachokuuliza kitu gani kwanza nakuuliza?
Sijui, ndio maana nikakuuliza.
Hivi una maswali kwa kuniuliza mimi wewe? Eh? Alichokifanya mwanao kuumiza mwanangu donda hili. Alafu unakuja kuniuliza
Mimi mwenyewe nimetolewa huko mkuku mkuku, nimekuja hapa nimeambiwa kuna kikao.
kikao kijui. Mwanao kamuumiza mwanangu, bonge la donda hili. Ina maana mwanao umemfunza ubausa. Ndio mikole yenu mnapeana kwenu? Ndio unyago huo? Eh? Unashindwa kukaa na mwanao kumueleza jinsi ya kuishi na mwanamume.
Hapana, mimi sijui kwa sababu wao wapo kwao. Kama matatizo yametokea kwao mimi sielewi. Mimi mwenyewe huko nimetolewa mbio mbio imadi nije huku kuna kikao.
Hivi ndio kwa mwanao kaumia, wewe ungelizika? Eh? Alafu isitoshe mwanangu wa kiume, mwanao wa kike. Mnasomea jeshi? Au?
Sasa mimi naomba nikwambie Bindimu, kwa sababu sisi wote ni watu wazima. Walichokifanya watoto kule mimi siwezi kukielewa kwa sababu wao wapo katika mji wao. Kwa maana nimekuja hapa. Eh? Kwa hiyo wewe mzee mwenzangu ndio unatakiwa unielekeze mimi au wewe mkuu mwenzangu mimi, kwa sababu sisi ndio watoto wetu hao. Eh?
Sio kirahisi rahisi unavyotaka wewe. Tukae tuwasikilize watoto. Kwa hiyo mwanawe wewe mwanao unamla kidole kidole, na maana mwanao akueleze au huko kilichokuwa huko mpaka mnakuja huko mjuu mwasi mguu pili. Hamjui kwa bindimu mnakuja kufanya nini?
Kama ikiwezekana tuingie ndani tukafanye hicho kikao, tuwasikilize watoto. Limetokea tatizo gani na kuna kitu gani mpaka kilichoashiria mpaka mtoto wa kike amefanya ujasiri wa namna hiyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini tunapoingia huko ndani. Hii unapoingia ingia nalo.
Nazalilika mimi, naaibika, natukanwa kwa mpuzi mmoja wewe tu. Kweli?
Hivi ujasiri wa kunyanyua mkono wako kutunishiana misuli na mwanaume umeupata wapi? Na toka lini ukasikia mtoto wa kike ananyanyua mkono anampiga mwanaume?
Mimi sijawahi kuona wala sijawahi kusikia katika masikio yangu haya toka nimezaliwa, ndo kwanza mara ya kwanza kuona mtoto wenu ananipigia mwanangu. Eh? Hii inaingiaje hii? Amtafutie chakula, amweke mali, amlishe, amvishe, kila kitu, mahitaji yote ahitaji yeye, alafu hapo ndo ampige kweli? Eh? Kama wewe umeridhika, mimi sijaridhika.
Tuko kwenye kikao mama, nyamaza. Ni sasa.
Usinipande kichwani. Kama wewe umeridhika, mimi sijaridhika.
Basi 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 mama, yaisha, sio kesi tu. Tupate kilichotuleta hapa. Na nishakuwa nongwa sasa.
Unajua nini bi mkubwa? Unajua bi mkubwa, kwenye michongo ya moja mbili tatu kama hivi kusikiliza upande mmoja afu moja mbili tatu mnataka muhukumu inakuwa ile ile haiendi. Sio unajua. Sasa hapa kwenye maisha moja mbili tatu labda tumsikilize mlengwa Shemela anaweza kasemaje na.
Ni makosa yangu, nahitaji kusamehewa kwa hili. Natambua thamani kwa mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe sana, sitarudia tena wala sitoshindana na wewe.
Mimi nimekusamehe na nitaomba usirudie kama ulivyosema utarudia. Yameisha.
Huyu ndiyo mtoto niliyemlea mimi kwa mikono yangu, mwenye kutambua ni wapi alipokosea akajirudi na kuomba msamaha. Kama umeamua kurudi nyuma na kuomba msamaha, ina maana umetubu, umefahamu umekosea wapi. Na mimi ningependa sana na mimi nisikie sauti ya mmeo kama kweli kakusamehe. Eti umemsamehe kweli mwanangu?
Kweli.
Nashukuru kwa hilo, nashukuru sana mwanangu.
Hata kama, ila naomba ili lisirudie. Sio kaomba msamaha tutakubaliana. Likijirudia hili tutagawana majengo ya serikali. Sitolikubaliana nalo. Sasa mbona sina mume mie mgane ndio mnifanyie masiara kama hivyo kizazi changu. Sitaki.
Ah, mpenzi wangu Elena, hivi unafikira gani juu yangu?
Kuhusu nini?
Elena, unafikira gani juu yangu?
Nakupenda sana mpenzi wangu, ila changamoto ipo kwa kakaangu. Ananibana sana mpaka kiasi cha kwamba nakosa nafasi ya kukutana na wewe. Alafu uniamini mpenzi wangu, ondoa fikira na potofu juu yangu.
Nisikie mpenzi wangu, nakuamini, sina wasiwasi na wewe, ila shika hichi, kitakusaidia kwa siku mbili tatu.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole